Ni siku nyingine tena, Fountain Gate ni wenyeji katika mchezo huu akiwakaribisha Mtibwa Sugar. Timu zote mbili zinajongea katika pitch ya uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Mtibwa wenyeji wa Morogoro ambao mechi zao za nyumbani nyingi wamezicheza pale Dodoma. Omar Bofu atakuwa katikati, lakini kikosi cha wenyeji Fountain Gate alitokea benchi mchezo uliopita dhidi ya Simba. Henry David leo anaanza, na hiki ni kikosi cha Mtibwa dhidi ya Coastal Union. Mchezo wa mwisho alianza Magata, lakini leo nafasi yake inachukuliwa na Muhenga. Mwamuzi anasema haya, kampeni ianze. Nani ataondoka na alama tatu ama ataishia kugawana? Obas Chukwunonye kamata mpira ule, lakini anaucheza na kwenda nje. Toba Leonard Kutusha Tila Masihara, ilikuwa kama utani vile. Chukwunonye McDonald Obas akafungua mguu teza, lakini bado inarudi tena kwenye umiliki wao. Anaitafuta Kasim Msafiri Shaban, yes, Kasim anaingiza cross ile, lakini anaikataa golikipa Rashid Ibrahim Abdullah. Abdul Razak anajaribu kutafuta nafasi ya kutengeneza kitu, ameiseti ile, unaachiwa mkwaju ule. Kasim ni kona. Anaamini kuna udhembe ambao ulifanyika miongoni mwa walinzi ambao walishindwa kumchallenge Kasim Msafiri Shaib. Mkopi ameiweka kwenye njia ile na imefika, inaingizwa cross ndani ya box, anaachia mkwaju ule Chota. Oh, na kipa alishaku alikuwa anakaribia kutuma salam katika lango la Fountain Gate, lakini ile deflection ya Derrick Mukombozi imeupeleka mpira nje na kuwa ni kona. Razak amepenyeza nzuri sana ile nafasi kwa Fountain, lakini Toba Kutusha amethibitisha wakati mwingine. Msafiri Shaibu anamuita Mayele, jina ambalo aliwahi lipata akiwa anacheza Ndondo Cup kwenye timu ya Lumo Combine. Hii ni jaribio ambalo alikuwa akilifanya Fountain, halijatiwa mpira. Yes, Kutusha anakuwa mchezaji wa mwisho kugusa mpira katika mchezo huu kwa dakika 45 za kwanza. Karibu katika dakika nyingine 45 za kipindi cha pili, wakiwa wanarudi na mabadiliko. Mtibwa Sugar, hesabu gani watazifanya hapa? Fountain achia mkwaju wa mbali ule, golikipa anaitema na anaikamata tena. Anaamini kwamba takumletea vitisho, kwa maana kwamba kutengeneza mazingira kwamba alichezewa ndivyo sivyo. Lakini Kutusha alianza kucheza mpira kwanza. Hashim Omar Kindemile. Oho, nafasi hapa kwa Fountain, yes! Henry David anawakanda Mtibwa Sugar. Sio tu machachari bali ni hatari. Kama akijatokea kitu vile, Fred Felix na Henry Joseph msaidizi wake wanateta jambo. Kutusha alianzisha mpira ambao Mwashilindi alishindwa kudhibiti vema, akaichukua Henry David akachagua pa kuiweka. Toba Leonard Kutusha alikuwa hana cha kufanya, wao ni Fountain Gate. Jimson Steven Mwanuke amewekwa chini, mwamuzi anafunika mkwaju wa penalty. Mwamuzi anafunika mkwaju wa penalty kwenye adhabu ambayo tayari iko mbele yao. Alikwenda kuchezewa ndivyo sivyo. Ismail Azizi Kada aliutaka radhi kwanza ule mpira ili aweze kutumia awezavyo, lakini hakuchezewa vizuri na ambao wamefunga mabao mawili kwenye kikosi cha Fountain Gate. Anatafuta bao lake la tatu hapa. McDonald Obas Chukwunonye, mpira wa pili unakaa kwenye wavu wa Mtibwa Sugar. Bao la pili unapata Fountain Gate na kuondoa taswira shamba la miwa. Mtibwa Sugar wanapita njia ngumu.
McDonald Obas Chukunonye anaweka bao lake la tatu msimu wa 2025-26. Tafuta njia, mipenyo ile nakataa. Wako ndani ya penalty area, achia mkwaju ule. Wow! Wow, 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 wow. Wonderful. Moja kati ya mabao swafi mno linapachikwa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Asiamini kilichotokea. Rifat Boz alitengewa mpira ule, yeye alienda kuokota Rifat Boz, lakini mfungaji wala si yeye. Amefanikiwa kubaki na mpira ule, lakini ameupeleka mbele. Mambo yasiyo mengi. Henry David, Henry yuko ndani ya penalty area, Henry David, lakini Toba Leonard Kutusha amekataa. Bao la tatu kufungwa dhidi yao. Watamalizaje? Henry David, Henry, Henry, Henry David anakataa. Toba Leonard Kutusha, wako salama. Ismail Aidan amegonga mpira ule kwenye ukuta. Yes, dakika 90 zinakamilika kutoka alama 16 hadi 19. Wanatoka nafasi ya 14 wanakwenda nafasi ya 13 kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC. Fountain Gate. Dakika 90 timilifu, Fountain Gate 2 Mtibwa Sugar 1.